Habari ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Jackson Mathias TV channel. Ni kwa mara nyingine tena leo nakuletea kipindi mulua kabisa, kipindi maridhawa kuhusu kinga za mwili. Nimekuwa nikikutana na maswali mbalimbali katika mitandao ya kijamii, nimepigiwa simu na watu mbalimbali wakiniulizia kuhusu masuala ya kinga za mwili. Basi leo usikose kipindi kizuri kabisa hiki tunachoenda kuongelea masuala ya kinga za mwili. Lakini kabla sijatoa chochote kuhusiana na masuala ya kinga za mwili, nitoe nadharia fupi ambayo ilifanyiwa utafiti na mtaalamu wa masuala ya lishe. Huyu ni Dr. Rose maarufu kwa jina la Lonzi Muislam, ambaye alifanya utafiti kuhusiana na masuala ya kinga. Lakini Dr. Rose anaeleza kuwa kinga za mwili ni uwezo wa mwili kujilinda au kujihami dhidi ya mashambulizi ya virus au virusi pamoja na bakteria. Mwili unashambuliwa na hawa virus, lakini lengo lao kubwa huwa ni kudhoofisha kinga za mwili. Pale ambapo unakuwa na uzofu wa kinga za mwili ndipo ambapo hawa virus wanakuwa wameshinda na wanakusababishia madhara ambayo yanaonekana kama tunavyoona dalili mbalimbali za magonjwa. Mathalani, kwa mfano sasa hivi tumekuwa na tatizo kubwa ambalo ni virus linapelekea kinga za mwili kupungua. Ni kwa namna gani sasa tunashauri tuboreshe kinga zetu za mwili? Zipo njia mbalimbali za kuboresha kinga za mwili. Lakini leo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, napenda nikuelekeza au nikupe elimu kuhusiana na masuala ya lishe, ambapo watafiti mbalimbali kutoka chuo cha Ujerumani Nutrition pamoja na Cancer wameweza kufanya utafiti kuhusiana na masuala ya lishe ambayo yanaboresha kinga za mwili. Lakini watafiti hawa wameweza kutueleza kuwa vitamini C ambayo inapatikana kwenye vyakula hivyo ndo huweza kuboresha kinga za mwili maradufu. Lakini pia watafiti hawa waliweza kufanya utafiti kati ya watu wa aina mbili, wanaotumia nyama na wasiotumia nyama, kwa jina maarufu wanafahamika kwa vegetarian. Utafiti huo ulionyesha kuwa wale ambao wanatumia nyama kwa wingi wanakuwa wanapata mashambulizi ya virus au pamoja na kuugua kansa ukilinganisha na hawa ambao hawatumii nyama. Ni kwa nini sasa wanakuwa na utofauti huo? Watafiti hao walisema utofauti huo unasababishwa na viinilishe vinavyopatikana kwenye mboga za majani pamoja na matunda. Kwa sababu mtu ambaye hatumii nyama, alternative yake anakuwa anatumia matunda pamoja na mboga za majani. Leo tunaendelea, nataka nikupe elimu kidogo kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa kinga kulingana na lishe yetu. Now, tuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvitumia. Kwa mfano, tunaweza tukatumia machungwa. Machungwa yamethibitishwa kuwa na vitamini C kwa wingi kuliko matunda ya aina yoyote. Japo hata matunda mengine pia yanakuwa na uwepo wa vitamini C. Lakini pia tunashauri watu watumie carrot kama mojawapo ya kuboresha kinga za mwili. Lakini pia watu tunawashauri watumie maembe pamoja na vitunguu swaumu. Vyote hivi huweza kuimarisha kinga za mwili. Lakini pia tunawashauri watu waendelee kutumia ndizi kama mojawapo ya vyakula ambavyo vinaimarisha kinga za mwili. Pia tunawashauri watu watumie mboga za majani kama spinach, broccoli pamoja na ndizi. Hivi ni vyakula ambavyo vimethibitishwa na hawa watafiti kutoka chuo kikuu cha Ujerumani masuala ya tibalishe pamoja na kansa. Kwa hiyo hivyo ni vyakula ambavyo huimarisha kinga za mwili, mara kwa mara mtu anashauriwa avitumie.
Ndugu mtazamaji, kumekuwepo na changamoto, baadhi ya watu wamekuwa wameshindwa kutumia vyakula hivi ambavyo nimevieleza moja kwa moja, kwa maana ya kukitumia kama kilivyo. Napenda nikushauri ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, vyakula vyote hivi ambavyo nimevitaja unaweza ukavisaga. Kwa mfano unaweza ukasaga nani orange, machungwa I mean, unaweza ukasaga machungwa, unaweza ukasaga ukatengeneza juice ya carrot, lakini pia unaweza ukatengeneza juice ya maembe kama ambavyo tumeweza kuvielezea. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Dr. Jackson Mathias Channel, na kusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi tunavyotoa kila wakati, kila mara. Asante sana.